Kijiji maana yake si kuuza ardhi ya wananchi. Mwenyekiti wa kijiji jukumu lake ni kutatua kero za wananchi. Mwende mkatatue kero za wananchi. Wananchi wanataka maendeleo, na ndio maana wamewapa nyinyi. La pili, unapokuwa kiongozi lazima utetee maslahi ya wananchi wako wale unawaongoza. Hapa Kipumbwi asilimia kubwa ya wananchi shughuli zao ni uvuvi. Mwenyekiti kuwa imara kusimamia wavuvi ili waweze kuvua kwa usalama, ili waweze kupata riziki yao ya halali. Unapokuwa mwenyekiti wa kijiji, kila baada ya miezi 3 usome mapato na matumizi. Sio tena imefika miezi 3 hata simu haipatikani. Huo sio uongozi. Kiti leo mama ana shida yake, anatakiwa kutatuliwa. Leo namwambia alipe shilingi 2000 ya kumwandikia karatasi, itakuwa sio jambo zuri.
Kwa nini upinzani Tanzania umekufa? Kwa nini upinzani Pangani umekufa? Tuache Tanzania kwingine kote, tuchukulie Pangani tu. Pangani upinzani umekufa na unaendelea kufa kwa sababu ya watu wawili. Mtu wa kwanza ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenyekiti wa chama chetu kwa ngazi ya taifa. Mtu wa pili ni Jumaa Hamidu Aweso, ambaye ni mbunge wa jimbo la Pangani. Mwera, Ubangaa, Tungamaa, Mikinguni, Kipumbwi, Mkwaja na Mkalamo. Ilikuwa ikifika saa 4 ya usiku, ikitokea dharura ya mama zetu wajawazito wanaohitaji huduma ya upasuaji, tulikuwa tukiwapoteza mama zetu hawa kwa sababu kivuko muda huo kinakuwa kimefungwa. Jumaa Hamidu Aweso akamwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, adha ninayoipata kwa ndugu zangu wa ng'ambo ya mto Pangani kwa swala zima la afya, akamhadithia ni 1, 2, 3 mpaka 10. Mheshimiwa Rais akatikisa kichwa, machozi akamtoka, akamwambia Aweso, mtoto wangu nitakusaidia. Leo tuna kituo cha afya Mkalamo chenye hadhi inayokaribia hospitali ya wilaya, kituo cha afya kingine kwa pale kata ya Madanga, ili ndugu zetu wa Masaika, Bushiri na Madanga yenyewe na Kimanga, huduma ya afya kwa ngazi ya kituo cha afya waipatie pale pale ng'ambo ya kule.
Sisi hapa kama kina mama ambao tulikuwa tunapata riski kubwa Kipumbwi kabla madau hajaondolewa, ilikuwa tunapata riski zetu kwa watoto, twasomesha na sisi wenyewe pia tujikizi kimaisha. Lakini tangia madau yalivyoondolewa hapo Kipumbwi, kwa kweli tunazihika. Yaani tunapata tabu kuhusu riski. Tunaomba viongozi washikamane pamoja na mbunge na rais warudishe Kipumbwi kama zamani ili na sisi tustirike, maana sasa hivi tunahangaika kutafuta riski, mara twende Unguja, mara turudi Sakura. Ukirudi hapa Kipumbwi riski hamna, ni ndogo. Wachemshaji wengi, mabosi wengi wako Unguja. Sasa tunaomba warudishe kama zamani na sisi tutulie, tusomeshe watoto wetu.